Kwa familia nasema remain strong. Mama, nafikiri tulikuwa nyumbani juzi, nikasema tutakuja na speaker, lakini Mungu ana masaa yake. Jana tukajaribu tukatoka kule usiku, lakini leo ndio huyu hapa ametoka kule Luanda, amekuja mbio sana, akuje pia atoe rambirambi zake za mwisho kwa huyu mwenda zake. Speaker, asante sana kwa kuja kusimama na sisi kuweza kusindikisha huyu shujaa. Sitaki kusema maneno mengi sana. Kuna wenzangu hapa, marafiki zangu, wajumbe wenzangu ambao tumekuja nao. Nina chairman yangu, chairman, kuja tu usimame na sisi uweze kutoa rambirambi zako kwa niaba ya caucus yetu.
Asante Mheshimiwa Spika, all protocols observed. Mama, na kuombea pole na familia, Mungu atasimama na wewe. Mimi nilijua mzee Ominde kwa miaka mingi, nikileta watoto yangu wakisomea hiyo shule ya Marel. Nilichangia kwa vile niliona ile institution ambayo walikuwa wameleta ilikuwa inatufaa sisi watu ya Bungoma hii, na tumempoteza. Mungu mwenyewe alitupea yeye na tena amemchukua. Kwa hivyo mkae kwake Mwenyezi Mungu, sisi wote kama watu wa Bungoma. Mimi kwa kuongea kwangu, mi siombi kura hapa, yangu iko Sirisia, lakini ni kaunti hii. Mimi kwa kura zangu naombea rais wa jamhuri hii Mheshimiwa William Ruto, nikisema ya kwamba sisi watu ya Western Region hii, mimi nikiwa chairman ya Western Region, Trans Nzoia, Kakamega, Busia, Bungoma na Vihiga mahali tumetoka saa hizi, jamii yetu pahali huko, ama mkitoka hapa mkirudi nyumbani kule mmetoka, uza jina ya unit umoja, yani ya sisi kama jamii ya Western. Tumechekelewa kwa miaka mingi, lakini Mungu alikuwa na kusudi ya kutuchelewesha hivyo. Sasa wakati umefika na ni wakati huu, saa hii, na kama sio saa hizi ni sasa hivi. Juu imefika hapa hapa, Ruto ameileta, President Ruto ameileta, imefika hapa. Kwa hivyo ni sisi jamii zote kwa pamoja, umoja yetu ndiyo sauti yetu, sauti yetu ndiyo umoja wetu. Kwa hivyo tuungane, tutembee tukiongea kama familia, kama community ya Western Region, famili zote, kabila zote ambao siko hapa Western, kama wewe ni Mkalenjin, kama wewe ni Mkikuyu, kama wewe ni Mjaluo, kama wewe ni Mkisii, kama wewe ni Mluya mwenyewe, sisi tushikane kwa pamoja, tuongee lugha moja. Rais William Ruto hajakaa kwa uongozi miaka mingi, ni miaka miwili tu na nusu, na ukiangalia uhesabu vitu ambaye amefanya ni watu hatujaelimisha nyinyi mjue, lakini ni vitu mingi. Kwa hiyo mambo ya opposition Kenya hii ni opposition ambaye inagawanya tu watu, lakini haina agenda. Opposition ya Kenya haina agenda yoyote. Ukiwauliza agenda yenyu ni nini, kwa vile mnataka tuwapigie kura, wanatuambia agenda yetu ni kutoa William Ruto kwa ofisi. Hiyo siyo agenda. Na ukiuliza Ruto agenda yako nini kama rais, anasema bei ya mbolea irudishwe chini, hata labda kutoka hiyo 2500 labda itakuja shuka tena. Ukimwambia tuambie agenda ingine, anasema SHA, tunataka watu wetu wawe na matibabu bila kuuza ng'ombe ama gari ama shamba ili wapate matibabu. Ukimuuliza agenda ingine, William sema, anasema affordable housing ambaye tuko naye hapa Bungoma inaendelea na kwingine, hata kwangu huko Sirisia inakuja. Huyu ni rais wa kipekee ambaye amesukuma pesa kutoka juu kule Nairobi ikaja mpaka mashinani hapa chini. Hatukuwa tumefikia hiyo.
Juu sisi tulikuwa tunasikia tu pesa inatumika, lakini hapa ukiona kila mahali Kenya mzima, labda iko barabara ya lami, labda iko maji kama hii imetoka huko Koika ikafika hapa, labda vitu mingi ambayo huwezi hesabu. So msimame na yeye 2027 ili sisi tufaidike, juu tumeona faida yake. Kama hujaona, karibia mimi Waluke ama ukaribie hata spika wala ambao tuko karibu, na utasaidika tu kwa njia nzuri. Sasa hii tumepata level 6 hospitali hapa hii. Tulikuwa tukienda either referral Eldoret ama Kenyatta. Sasa hii iko hapa hapa hapa. Hiyo ni maendeleo. Tuko na airport inakuwa extended international airport, tulikuwa hatuna, sasa tumeipata. Tumekuwa na hapa saa hii State Lodge tuko nayo hapa. Ukihesabu Masatu ndiye imekuwa kidogo, ili nimkaribishe mwingine aongee, lakini vitu zake unahesabu mpaka unaona kweli wananchi wakijua basi watasimama na yeye. Kwa hivyo kwa hayo machache nataka kuwashukuru kwa kuvumilia muda hiyo yote. Najua mmekaa muda mrefu, lakini tuendelee tukipreach unit, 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 unit ya sisi jamii ya Western, haswa sisi jamii ya Waluhya. Tumebaki nyuma na siasa ambaye haijafaa. Tumechelewa kwa kugawanyika kwa mambo ya vyama. Sijui kwa nini mnarudisha hapo chini sauti, na hiyo ni tabia mbaya. Hiyo ni tabia mbaya, tabia mbaya. Sisi hatutaki vitu ya ujinga. Mi naongea kama chairman ya region na wewe unarudisha sauti chini. Hiyo ndio tabia ambayo tumesema haitakikani, na kwa unity.